Ni Jumatatu Aprili 19, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities na utayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni mafundisho ya neno la Mungu yanayotoa mwongozo wa namna ya kuiweka imani yako kwenye matendo. Yanajenga ufahamu zaidi wa siri za neno la Mungu. Pamoja na haya, pata muda wa kusoma na kujifunza mwenyewe neno kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena leo, tayari kudhihirisha hekima yake na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema nguvu na tabia ya maandiko. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 17, nalo linasema, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili ili nionyeshe nguvu zangu kwako. Miaka kadhaa iliyopita, baada ya muda fulani wa programu ambayo ilihudhuriwa na watumishi kadhaa, mmoja wao akaniambia akisema, unazungumza kuhusu maandiko kama vile ni mtu. Nikamwambia, ah, ndiyo, ni hivyo. Ni muhimu kalifahamu hili. Maandiko yana uhalisia ya utu na tabia. Hiki ndicho Yesu alichokuwa akidhihirisha katika mambo mbalimbali aliyofanya. Alikuwa akizungumza kuhusu maandiko. Mitume wake walichukua kweli hiyo hiyo na kuieneza. Kwa mfano, mstari wetu wa msingi unasema, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao. Angeweza kusema kwa sababu hiyo Mungu akamwambia Farao, na hiyo ingekuwa ni sawa tu, kwa sababu tunajua kuwa Mungu alizungumza na Farao. Hivyo ndivyo maandiko yanavyotuambia. Biblia inasema Musa alikwenda kwa Farao na kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 1. Tena tunamkuta Paulo akirejea kweli ile ile katika waraka wake wa Wagalatia, katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 8. Alisema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Haisemi Roho akahubiri kwa Ibrahimu au Bwana akahubiri kwa Ibrahimu. Inasema maandiko yalihubiri kwa Abrahamu, maandiko yalizungumza naye. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 22 inasema, lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Pia angalia Wagalatia sura ya 4 mstari wa 30. Haisemi Mungu anasema nini, badala yake inasema maandiko yanenaje. Ni muhimu kwamba uweke kipaumbele katika maandiko. Unapotaka kujua jambo lolote, nenda kwenye Biblia kujua Mungu anasema nini kuhusu hilo. Vyovyote Mungu asemavyo kuhusu hilo ni lazima iwe muhimu kwako. Jenga maisha yako juu ya maandiko kwa sababu yana uwezo wa kukufanya mwenye hekima. Rejea Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Na kukufanya kuwa mwenye mafanikio, mkamilifu na mwenye ustadi, uliyejengeka vyema na unayefaa kwa kila kazi njema. Soma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, tafsiri ya Amplified Classic. Haleluya! Maombi. Asante Baba kwa baraka na utoaji mwingi ninaupokea kutokana na kujifunza na kusoma maandiko na ufahamu wa kina ninaoupata kuhusu mipango yako ya yaliyotokea, yaliyoko na yajayo, na makusudi yako juu ya kanisa, kwa ajili yangu na kwa ulimwengu. Nimebadilishwa kutoka utukufu hadi utukufu na kuwa kamili na stadi, niliyejengwa na kufanywa anayefaa kwa kila kazi njema, ninapotembea katika njia iliyokusudiwa kwa ajili ya maisha yangu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 17. Nayo inasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Na masomo zaidi mengine yanapatikana pia kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa 4 na Warumi sura ya 9 mstari wa 17, tafsiri ya ESV.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.